Naza pamoja na Lili basi ni washikaji ambao wanashibana sana. Na hapa kuna Tobina ambaye alikuwa anawaangalia. Basi hapo hapo kuna washikaji wawili ambao walikuwa wanaingia, walikuwa wanataka kuwalazimisha bibie Naza pamoja na Lili kuingia kwenye mahusiano, lakini si wakawazingua bana. Basi na Tobina tunarudishwa mwaka moja. Basi kuna mwanasheria wake ambao basi alikuwa anamfahamisha kwamba basi babu yake kabla kuridhishwa mali basi aliweza kudai kwamba mchizi basi aweze kumuoa binti ambaye alikuwa ni wa mfanyakazi wake, lakini Tobina basi alikuwa hatamani hicho kitu kiweze kutokea. Basi Tobina akaweza kumfahamisha dereva wake kwamba basi amekubali kumuoa huyo bibie, lakini mara ghafla baada ya hiyo siku basi Tobina akaweza kuagiza mfanyakazi wake, lakini basi bibie Naza ni mtu ambaye anaishi na mtoto wa mamake mdogo, lakini wazazi wake walikuwa hawaridhishwi na vile ambavyo bibie basi anavyomjali mtoto wa mama yake mdogo, lakini akakuja kufahamishwa kwamba kuna taarifa nzuri ambayo basi imeweza kufika kwamba kuna zawadi ambazo aliweza kuletewa. Basi na hizo zawadi ilikuwa ni Tobina ndo mtu ambaye aliyeziagiza, lakini bibi akakataa, lakini akaweza kufahamishwa kwamba huyo ndo mtu ambaye anafaa kukuoa, lakini bibi akadai kwamba yeye hawezi olewa na mtu ambaye hamtaki. Mamake akaendelea kusisitiza, hata babake pia walikuwa wanajaribu kumfahamisha bibi kwamba akubali kuolewa na mchizi ambaye ni Tobina, basi na ataweza kuwapea maisha mazuri, lakini Naza alikuwa anakataa kwamba hawezi olewa na mtu ambaye hampendi kwa sababu ya mfahamu hata mtu ambaye anayemfahamisha aweze kuolewa naye, lakini mamake anamfahamishwa haujui kwamba Tobina ni mtu ambaye ako na pesa zake, unafaa uweze kukubali kuolewa na yeye. Naza alikuwa anakataa na kusimamia mpango wake kwamba yeye hawezi olewa na Tobina kwa sababu hamjui na hampendi, basi hawezi olewa na mtu ambaye hampendi. Basi na akafahamisha hizi zawadi zako, akadai kwamba zawadi ambayo imeletwa hawezi kataa. Basi wazazi wake wakacheka na kuona kwamba kama ameweza kukubali zawadi, basi itafika muda ambao ataweza kukubali pia kuolewa. Baadaye akamfuata mchizi wake ama shoga yake Lili na kumfahamisha kila kitu. Basi bibie akaweza kumfahamisha bibie Naza kwamba siwezi kukubali kuolewa na Tobina kwa sababu hamjui na hampendi. Basi bibie Lili alikuwa anatembea na upepo wa bibie Naza. Naza pia anadai kwamba hicho ndio kitu ambacho kinachotakiwa kufanya. Basi na bibie Naza akamuuliza kwamba na zawadi ambalo ulizopewa, lakini bibie Naza anadai kwamba zawadi ameshaleta, zawadi siwezi kataa, lakini kuolewa na yeye ndio kitu ambacho siwezi kubali kukifanya. Basi na baadaye hiyo siku ikapita, bibi akaweza kurudi siku nyingine, akaweza kumpata mtoto wa mamake mdogo, basi alikuwa kwenye hali mbaya, basi ikabidi aweze kumwaisha hospitali. Lakini baada ya kurudi, wazazi wake wakamfahamisha kwamba hawana pesa yoyote ya kuweza kumtoa huyo mtoto hospitalini. Basi bibi akadai kwamba kama hawawezi msaidia, basi atajisaidia mwenyewe. Wazazi wake walikuwa wanakataa na kudai kwamba kama unaona huyo mtoto ni muhimu sana kwako, basi itabidi uweze kutafuta pesa za kuweza kumtoa hospitalini peke yako, kwa sababu sisi hatuna pesa. Baadaye bibi akachukua hiyo simu ambayo alipewa zawadi na Tobina, basi akadai kwamba anaenda kuiuza ili aweze kumsaidia maisha. Basi na baadaye akarudi na mtoto wa mamake mdogo. Basi na baadaye akadai kwamba amekubali kuolewa, wazazi wake wakakubali, lakini ilikuwa kwa masharti. Basi na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, so kushare, kusubscribe na comment ili uweze kutupea nguvu ya kuweza kuleta movie kila muda na kila dakika. Basi na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, usahau kupita pia pale YouTube uweze kusubscribe ili kuwa unapata movie zetu punde ambapo tunapoachilia. Basi big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mahali, kutoka Tanzania, kutoka Burundi, kutoka Congo, kutoka Mombasa, kutoka Uganda. Big up sana na tunawashukuru na kwa hiyo kutushow love ambayo mnayotuonesha. Basi hatuna la ziada zaidi ya kuendelea na mzigo wetu. Basi baadaye ya bibi kukubali, basi harusi ikaweza kupitwa, lakini Tobina alikuwa anajaribu kumuonesha mke wake mapenzi, lakini bibie ambaye ni Naza basi alikuwa hampendi mchizi. Basi na alikuwa anamfahamisha mchizi kwamba yeye amekubali kuolewa kwa sababu ya wazazi wake, lakini yeye hampendi hata kidogo. Basi na hii harusi ambayo walioifanya ama hii ndoa, basi yeye bibi haitambui. Lakini mchizi yeye ni mtu ambaye alikuwa ni mwelewa sana, lakini akamuuliza bibie kwamba hana haja msaada wake, lakini bibi akadai kwamba kitu ambacho maybe anaweza msaidia ni kumfungua hilo gauni la harusi kwa sababu hawezi weza kujifungua peke yake. Basi ikabidi mchizi aweze kumsaidia. Basi na baada ya kumsaidia bibi alikuwa amekaa peke yake. Mchizi akaamua kumfuata ili kwenda kuongea naye, lakini bibi anadai kwamba yeye harusi haitambui hata kidogo. Na basi muda za asubuhi wakati bibi alikuwa anataka kutoka, basi mchizi akamfahamisha kwamba atakuwa anamruhusu kwenda kila mahali, lakini lazima aende na mlinzi. Lakini bibie anadai kwamba yeye hana haja ya kutembea na mlinzi, lakini mchizi akamkabidhi kadi yake ya bank na kumfahamisha kwamba anaweza itumia na kutoa kiasi chochote cha pesa ambacho anachohitaji kutoa. Basi bibi akadai kwamba yeye hana shida na pesa, lakini mchizi akamfahamisha kwamba hiyo ndio kitu ambacho anaweza fanya kama mke wake. Basi bibie akamfuata shoga yake Lili na kumfahamisha kila kitu. Basi na bibi akadai kwamba ni mtu ambaye anajifanya kwamba ananipenda, lakini mimi nitamuonesha. Basi bibi akaanza kufanya miamala. Basi alikuwa anamnunulia shoga yake kila kitu ambacho basi anachokihitaji. Mchizi alikuwa zake kwenye kikao, basi alikuwa anaangalia tu ni message za miamala ambazo zinazotoka kwenye akaunti yake ya bank. Basi na bibi alikuwa anatumia pesa zake vibaya ili mchizi basi aweze kuchoka na yeye, basi na baadaye aweze kuvunja hiyo ndoa. Lakini mchizi alikuwa hajali hata kama alikuwa kwenye kikao. Basi Lili ikabidi aweze kumnyang'anya simu na kumfahamisha kwamba aache kutumia hivyo pesa. Baadaye wakaenda zao sherehe. Basi bibi alirudi akiwa amelewa chaka chaka. Basi na baada ya bibi kuamka, basi mchizi alikuwa amekaa zake pembeni, alikuwa anaendelea zake kufanya zake kazi. Basi baadaye ikabidi aweze kumpelekea bibi chai ili aweze kumaliza ngova za pombe ambazo alizokunywa jana. Na baadaye bibi akadai, hata kama utajifanya mwema kwangu, lakini mimi haitatokea hata siku moja niweze kukubali ama kukupenda kama mume wangu. Basi na bibi akaweza zake kuondoka. Basi na hiyo ndio ikakuwa maisha ya bibie, kila mara ni kurudi kama amelewa. Basi na hajali hata kama mlinzi anajaribu kumshika, basi bibi anamwekelea vibao. Basi na hicho kitu kilimuuma sana mchizi Tobi, na kwa sababu ya kitu ambacho anachofanya ni kulirithisha kitu ambacho basi babu yake alikuwa ameacha. Lakini bibi yeye ni kukuwa mkali kila mara na kudai kwamba yeye kitu ambacho alikuwa anataka ni kuendelea zake na masomo, lakini mchizi akakuja kwenye maisha yake akaharibu kila kitu kwa sababu ya ndoa ambayo aliyomweka. Basi mchizi hicho kitu kilimuuma sana. Baadaye alikuwa anakumbuka tu maneno basi ambayo mwanasheria wake basi alikuwa anamwambia kuhusu kumuoa bibie, kwamba hiyo ilikuwa ni kitu ambacho basi babu yake ndo mtu ambaye aliyekuwa anahitaji. Basi mchizi akaweza kufanya maamuzi ya kumrudisha bibi shuleni, lakini alikuwa anakumbuka vile siku ya kwanza basi wakati wazazi wa bibi walikujanga akawafukuza, lakini baadaye akamfuata bibi na kumfahamisha kwamba hiyo ni barua ya bibi ya kurudi shuleni. Basi hiyo siku bibi alikuwa na furaha, akamkumbatia mchizi kwa mara ya kwanza. Basi na bibi alianza masomo yake rasmi, lakini mlinzi alikuwa anamfuata kila mahali. Lakini bibi akaona haina namna, wacha ampigie mchizi na kumfahamisha aweze kumkataza mlinzi wake kumfuata kila mahali ambapo anapoenda. Basi nakatoa oda kwa mlinzi amwache bibi afanye kitu ambacho anachokifanya, lakini kila mara akijaribu kuongea na wanafunzi walikuwa wanakataa. Lakini akagongana na mchizi ambaye ni kwa jina la Jay. Basi Jay ndio akakuwa rafiki wa karibu wa bibie. Basi na walikuwa darasa moja na bibie. Basi akaenda akamtambulisha kwa wachizi wake kwamba huyu ni bibi ambaye ni mpya ambaye amekuja kujiajiri hapa shuleni, basi tutakuwa na yeye kwenye mambo yetu. Basi na mchizi Tobi alikuwa anampigia bibie kila mara, lakini bibie alikuwa haokoti simu. Baadaye mlinzi akakuja na kumfahamisha kwamba basi imefika muda wao kuweza kuondoka. Basi na kila mara basi bibie akijaribu kwenda kukula chakula pamoja na Jay, kwenda kupanda gari moja, lakini mlinzi anawafuata. Basi Jay akiahirisha kwenda kukula lunch, basi bibie pia anakataa. Basi na hicho kitu kilikuwa kinamkasirisha sana bibie ambaye ni Naza. Basi na baadaye siku ya kesho Naza wakati alikuwa anaenda shuleni, basi mchizi akamfahamisha kwamba amemwandalia chakula, lakini Naza anakataa kwa sababu anadai kwamba mchizi hana namna yoyote ambayo anaweza mconfuse bibie hadi aweze kuchukua roho yake. Basi na urafiki wake pamoja na mchizi ambaye ni Jay basi uliendelea kuendelea na kudumu. Basi hata wewe mwenyewe ukiangalia huwezi kuona kwamba hao ni marafiki wa kawaida. Na mlinzi akafikisha taarifa kwa mchizi Tobi na kwamba basi bibi yako na ukaribu sana na huyo mchizi, basi na ni ukaribu ambao sio ukaribu wa kawaida. Basi mchizi akasikia na yeye siku ya leo akafunga safari hadi shuleni kwa kina bibie. Basi na baada ya kumkuta bibie, pozi ambayo alimkuta na Jay ilikuwa si pozi ya kawaida, na bibie akashtuka baada ya kumuona mchizi, na mchizi akamfahamisha kwamba ni muda wa kuondoka, lakini hakuongea kitu chochote pamoja na mchizi ambaye ni Jay. Basi na baada ya kurudi akamuuliza bibie kwamba ni kitu gani ambacho anachokifanya, kwamba yeye hatambui kwamba ni mke wa mtu na anafaa kujiheshimu, kwamba kumrudisha shuleni ili kwenda kufanya vitu ambazo hazieleweki. Lakini bibie yeye hakujali kitu chochote, yani aliendelea kumfahamisha mchizi kwamba yeye wako kwenye ndoa, lakini yeye hampendi na hamtambui kama mume wake. Basi mchizi ataendelea kujifanya kwamba ni mume wake, lakini yeye hampendi. Basi hicho kitu kilikuwa kinamfanya mchizi aweze kufikiria sana.
Lakini kitu ambacho alikuwa anaenda kuangalia ni namna ambavyo basi babu yake alikuwa ameacha kwamba basi mchizi aweze kumuoa bibie, kwa sababu kuna siku ambayo babu yake basi alikuwa amemwagiza mtoto wa kiume ambaye alikuwa ni mdogo wa bibie Naza kitu dukani, lakini akaweza kupata ajali, basi akaweza kufariki. Basi ndio maana aliweza kudai kwamba basi mchizi aweze kumuoa bibie Naza kama namna ya kuweza kuitunza familia yake, kwa sababu anaamini kwamba huyo kijana wao basi angekuwa bado ako hai, basi angekuwa anailinda familia yake. Lakini bibie siku ya leo akaweza kulipa watu ili waende kumzuia mlinzi kuweza kuwafuata mahali ambapo walikuwa wanaenda na bibi ambaye ni Naza. Basi mlinzi hakuwa na namna zaidi ya kuweza kumpigia mlinzi wao mkuu ambaye ako karibu na Tobina ili kumpea hizo taarifa, lakini kwa bahati mbaya basi Tobina alikuwa upande wa nyuma na akaweza kusikia hizo taarifa. Basi na baada ya kusikia hizo taarifa, basi akaweza kumfahamisha mlinzi ambaye mtu wake ambaye alikuwa ni haka kuweza kutrack simu ya bibi na kuweza kujua mahali ambapo walipokuwa wameenda pamoja na Jay. Basi na walikuwa wameenda zao kwenye hoteli, basi na walikuwa wanatafuta kufanya hiyo kitendo ambayo sitaeleza sana, nyinyi wenyewe mnaelewa. Na hapo hapo Tobina akaingia basi na kumchukua bibie na kumrudisha hadi nyumbani kwake. Basi na baada ya bibie kufika, yeye alikuwa hajali kitu chochote, anadai kwamba yeye hampendi mchizi, lakini mchizi hakuongea sana zaidi ya kumpea kisi bibie. Basi na hiyo siku kitu ambacho ilifuata basi nilikuwa ni mechi kali sana ambayo iliyofuata. Basi na baada ya hiyo siku kupita, bibi akaweza kuamka, lakini alikuwa analia. Basi na baada ya mchizi kumpata bibi analia, akamuuliza kwamba ni shida gani ambayo iliyomfanya bibi alie tena. Bibi akadai kwamba yeye hampendi mchizi, basi na hataki kuwa karibu na mchizi na hataki kuwa kama mfungwa wa mchizi. Basi mchizi akamuuliza kwamba hicho ndio kitu ambacho unachohitaji. Bibi akadai ndio, hicho ndio kitu ambacho ninachohitaji, mimi sitaki kuwa karibu na wewe. Basi mchizi akaweza kumpea check basi aweze kuandika kiasi chochote cha pesa ambacho anachohitaji, na baadaye basi aweze kuondoka na aende kuishi maisha yake ambayo anayoyataka, kwa sababu anaona kwamba yeye ni mfungwa, basi hana namna zaidi ya kuweza kumwacha akae na uhuru wake. Basi mchizi akachukua zake juisi yake na kuweza kuondoka. Basi bibi akaweza kufanya kama vile ambavyo alivyokuwa anahitaji. Basi akaweza kuchukua mabegi zake na kuchukua gari ambayo aliyokuwa amekabidhiwa. Basi na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na furaha sana. Basi mchizi alikuwa anamwangalia tu upande wa juu. Basi na kitu ambacho alianza kufanya, akaenda akachukua apartment, basi na akaanza kukua na afanya sherehe kila mara pamoja na marafiki zake pamoja na Jay. Lakini kila mara wakifanya sherehe, basi bibi alikuwa anapata nyumba ni chafu. Na basi siku ya leo kwa mchizi kuna bibi ambaye anaenda kwa jina la Ellen ambaye alikuwa ni mpenzi wa mchizi kitambo, lakini kwa sababu ya kitu ambacho basi babu yake alikuwa amehitaji aweze kumuoa mtoto wa mlinzi wao, basi akaweza kuachana na mpenzi wake ambaye ni Ellen. Lakini Ellen huwa anapenda sana kumwandalia mchizi chakula, kitu ambacho ni cha tofauti sana pamoja na bibie ambaye ni Naza. Lakini mchizi alikuwa anaenjoy sana penzi la bibie Ellen. Basi na Ellen alikuwa anampeleka kila mahali, basi na alikuwa anaonyesha mchizi mapenzi ya kweli tofauti na bibie Naza. Na Naza huku upande wa pili, yeye washikaji zake basi walikuwa wana plan tu vile ambavyo watakavyomaliza pesa ambazo bibie basi alizotoka nazo kwa mchizi. Basi na alikuwa anafikiria kwamba Jay anampenda, lakini Jay alikuwa hampendi bibie, lakini walikuwa wanamfuata kwa sababu ya pesa zake. Basi na kila siku hao ni watu ambao ilikuwa ni party party party. Hata bibi akiwafahamisha kwamba basi ni muda wa kuweza kujisomea ili wasiweze kufeli, lakini wachizi wao wanadai kwamba hawana muda. Lakini bibi akaanza kuhisi kwamba basi ameanza kummisi mchizi ambaye ni Tobina, kwa sababu hizi ni wiki mbili mchizi hajawahi mtafuta toka muda ambapo basi bibie alivyoondoka nyumbani kwake. Lakini bibi ameanza kummisi mchizi na ameanza kufeel hiyo upendo. Basi siku ya kesho akafunga safari hadi kwa mchizi, lakini basi alikuwa anauliza walinzi wote mahali ambapo mchizi yako, wanashindwa kumwambia kwa sababu bibie wakati alitoka huku nyumbani kwake basi walikuwa wamekosana na Jay, kwa sababu Jay yeye huwa amsikizi. Baada ya kufika walinzi wote walikuwa wanashangaa kumuona bibie, lakini baada ya kufika chumbani kwa mchizi akaweza kupata bibi Ellen akiwa amevaa nguo za Tobina. Basi bibi akaanza kumind na kudai kwamba hakuna bibi yeyote ambaye akona hiyo right ya kuweza kuingia hadi chumbani kwako, kwa sababu sisi ni watu ambao tumeoana. Basi bibi akaweza kutoka kwa hasira. Baada ya kutoka kwa hasira, mchizi alikuwa anamwangalia na upande wa juu, lakini baada ya bibi kufika njiani akaweza kukumbuka kwamba Anaondoka na yeye ndo mke halali wa mchizi kwa sababu wameweza kufunga hata harusi. Basi na baada ya mchizi kumuona bibi amerudi, basi akaweza kujua mara moja kwamba hapa kitu ambacho kitakachoendelea ni vita. Basi bibi akaweza kurudi na kumwambia Helen kwamba aweze kutoka nyumbani kwake kwa sababu yeye ni mchepuko, lakini yeye ndo mke halali wa mchizi. Basi na ilikuwa ni vurugu ambayo ilikuwa si ya kawaida, lakini mchizi akamfahamisha kwamba aweze kuondoka nyumbani kwake kwa sababu yeye aliweza kumwacha na kuenda kuishi maisha yake. Basi na hapo ndo bibi Helen pia akaweza kugundua kwamba basi Tobina alikuwa amemuoa bibi ambaye ni Naza. Basi Naza akaweza kumzuia kwamba hatamfuata Helen, lakini ikabidi aweze kutumia nguvu na kumfuata Helen na kumuamsha, lakini Helen alikuwa ameumia sana kwa sababu basi mchizi aliweza kuoa bila kumpea taarifa. Basi mchizi akamfuata bibi na kumfukuza, lakini bibi akadai kwamba yeye hawezi ondoka nyumbani kwake kwa sababu hapa ni nyumbani kwa mume wake ambaye ni mume wake halali. Basi baada ya mchizi kuona kwamba bibi Naza hataki kuelewa, ikabidi aweze basi kukamata maamuzi ya kuweza kwenda kumchukua bibie Helen. Basi na baada ya kuona kwamba basi bibie Naza anamzingua na bibie Naza pia ameshagundua kwamba anampenda mchizi Tobina, lakini Tobina yuko huko kwa siku hizi yeye anampenda mpenzi wake ambaye ni Helen. Basi akaweza kumchukua Helen na bibi alikuwa anaangalia tu na macho vile ambavyo wanavyoondoka. Basi na bibi alikuwa anawachungulia kwa upande wa nje, basi anaona wivu kwa sababu ameshagundua kwamba anampenda mchizi. Lakini basi bibi akamfuata shogake Lili na kumfahamisha kila kitu, lakini Lili akashangaa. Lakini Naza anamfahamisha kwamba ameshagundua kwamba anampenda Tobina, basi na hawezi ishi bila mchizi. Lakini Lili alikuwa anashangaa kwa sababu muda si mrefu bibie Naza alikuwa anadai kwamba yeye hampendi Tobina, basi na hawezi kuwa na yeye. Basi Tobina akamfuata Helen na kumfahamisha kila kitu. Basi na baada ya kumfahamisha kila kitu Helen, Helen akadai kwamba yeye hawezi kuwa tena na mchizi kwa sababu ni mume wa mtu. Na baadaye bibie Naza pia akamfuata babake na babake akamueleza kila kitu kwamba basi mchizi kwa mara kwanza alikuwa amekataa kumuoa bibie, lakini mara ghafla akawaita na akakubali tena kwamba basi atakuwa na bibie kwenye mahusiano. Hapo ndo bibie akaanza kugundua kwamba basi mchizi hakumlazimishanga kuweza kuingia na yeye kwenye ndoa, lakini ilikuwa ni matakwa ya wazazi wake. Basi baadaye akamfuata Jay na kumfahamisha kila kitu kwamba wao hawezi kuwa tena na kitu chochote zaidi ya kukua marafiki hapo shuleni, kwa sababu ameshagundua kwamba basi Jay huwa anamfuata kwa sababu ya pesa zake, lakini mchizi ambaye ni Tobina basi anampenda ya ukweli kutoka moyoni mwake. Basi hakuna namna zaidi ya kurudi nyumbani kwa mume wake. Basi na siku ya leo bibi alikuwa amerudi rasmi, lakini mchizi alikuwa na namna ya kuweza kumkatalia bibi kuweza kurudi nyumbani kwake, ukizingatia kwamba ni watu ambao basi wamefanya harusi ya halali, basi huwa anajulikana kisheria hata kanisani kama mke wake. Basi bibi akarudi nyumbani kwake, lakini kwa sababu bibi amerudi kama amebadilika, basi akamfuata mfanyakazi na kumuuliza chakula ambacho mchizi anachokipenda, lakini mfanyakazi alikuwa anaogopa kwa sababu anamgundua bibi, lakini bibi alikuwa ameshakuwa mpole. Basi akamfuata mchizi na kumfahamisha kwamba chakula kiko tayari, lakini akashangaa. Basi akamuuliza bibi kwamba je, anataka kummaliza, lakini bibi akadai hapana, anamwandalia chakula kama mume wake. Basi na baadaye wakati wa usiku ikifika, basi bibi anakuwa karibu sana na mchizi, hadi mchizi mwenyewe akaanza kushangaa kwa sababu hizi si tabia za bibi ambaye ni Naza. Basi na Naza akaanza kuuliza kila kitu ambacho mchizi anachokipenda na kila kitu ambacho anachotamani kufanya. Hata akifika shuleni basi hana shughuli ya kina Jay pamoja na washikaji zake, basi walikuwa wanamwangalia tu vile ambavyo anavyopita, basi na waongeleshi. Basi na kila mara usiku yeye ako karibu na mpenzi wake ama mume wake. Basi na mchizi mwenyewe akaanza kushangaa kwa sababu hizi si tabia za bibi Naza, lakini ameshabadilika. Na siku ya leo akapigiwa simu kwamba basi mtoto wa mamake mdogo basi ni mgonjwa sana, ikabidi aweze kumfuata. Na baada ya mchizi kurudi akaweza kufahamishwa kwamba alipigiwa simu na baadaye akaenda. Basi ikabidi aweze kuunganisha kwenda kumwangalia bibi kwamba ni shida gani ambayo inaendelea. Baada ya kufika akaweza kumzingatia mtoto, basi na Lili akamfahamisha kila kitu. Basi na akagundua kwamba alikuwa ameachwa peke yake, hakukuwa na mtu yeyote wa kuweza kumwangalia. Na usiku wakati walikuwa wamelala, basi bibi alikuwa analia kwa sababu hiyo si kawaida yake. Baadaye akaweza kumueleza mchizi kwamba alikubali kuolewa na mchizi ili aweze kuzingatia maisha ya huyo mtoto, lakini nyumbani kwao basi huwa halindwi ama haangaliwi na mtu yoyote. Mchizi akaweza kumfahamisha kwamba kama uko amwangalie vizuri, basi anaweza kuja kukaa na sisi hapa, basi na tutampeleka shule mzuri ili aweze kupata pia akili ya shuleni. Basi na mchizi pamoja na bibi Hapo ndo mahusiano yao tena akaanza rasmi. Basi na hiyo siku kitu ambacho ilifuata basi ilikuwa ni makisi makali sana. Basi na hiyo siku mchezo ambao iliyofanywa hapa wewe mwenyewe huwezi kuamini. Basi na siku ya kesho bibi akakuwa anazingatia sana mume wake. Basi na mahusiano yakarudi tena kama kawaida. Basi na mchizi akaamua tena kurudisha roho kwa bibie. Basi na ndio itakuwa mwisho, tupatane next. Ciao.